Ndani ya mwaka ambao Yanga huenda wakawa wanapata shida, hasa pia kulingana na wachezaji walionao, ni kutokana na masuala ya kinidhamu. Linatoka la Feitoto linakuja la aina nyingine, na ndicho kitu ambacho naweza kusema kwamba naweza nikasema kwamba ndani ya msimu huu Yanga watakuwa wametumia muda mwingi pia kuzungumza na wachezaji. Kuna taarifa tena mpya kuhusiana na Bernard Morrison, hasa pia kulingana na kile ambacho ameweza kukizungumza na viongozi wa klabu ya Yanga. Ni kipi hicho? Utakwenda kufahamu hapa. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR, karibu. Wiki chache zilizopita winga Bernard Morrison kutoka huko nchini Ghana aliwatumia barua viongozi wa klabu ya Yanga kwa kuomba ruhusa kwamba inabidi arejee nchini kwao Ghana kutokana na matatizo ya kifamilia. Kwa kujali hilo, viongozi wa klabu ya Yanga wakaweza kumruhusu mchezaji huyo kwamba sawa, nenda alafu pia utarejea. Lakini ndicho alichokifanya Bernard Morrison, akasafiri kuelekea huko nchini Ghana. Lakini baada ya siku mbili tu baada ya kutuma barua hiyo na kufika huko Ghana, Bernard Morrison akaonekana kuto kushughulikia kile ambacho alikuwa ametuma kwenye barua yake. Bernard Morrison akaonekana akiwa anafungua tawi lake akiwa anazungumza na si matatizo ya kifamilia kama ambavyo aliweza kuzungumza. Uongozi wa klabu ya Yanga wakaweza kumtumia email kwa upande wa Bernard Morrison na kumweleza kwamba wewe ulisema kwamba una matatizo ya kifamilia, mbona unaonekana mitandaoni ukiwa unafungua moja ya tawi lako lipya na sicho kile ambacho sisi tulikupa ruhusa. Bernard Morrison hakuweza kujibu chochote. Jambo hilo pia akapelekewa moja kwa moja kwa upande wa kocha Nabi. Nabi naye hakuweza kuzungumza kuhusiana na hilo na alikaa kimya. Fahamu pia kwamba Bernard Morrison si mchezaji aliyesajiliwa na Nabi, bali ni viongozi ndio ambao walilazimisha dili hilo, kama vile kwa upande wa Tuisila Kisinda. Kwa hiyo Nabi akamwambia viongozi kwamba inabidi wenyewe ndio wafuatilie hilo swala, kwa sababu pia mchezaji huyo ndiye ambao waliweza kumsajili. Kwa upande wa klabu ya Yanga wakamwambia kwamba tarehe 6 inabidi arejee ndani ya Tanzania. Baada ya kuona kwamba bado anaendelea na utovu wa nidhamu, akamwambia kwamba tarehe 6 arejee ndani ya Tanzania. Lakini alichokifanya Bernard Morrison, akatuma barua nyingine ndani ya klabu ya Yanga kwamba anaomba siku 7 ndipo atarejea ndani ya Tanzania. Aliwatumia barua tena viongozi wa klabu ya Yanga. Sasa suala hilo pia likawa limewakela viongozi wa klabu ya Yanga kwamba Bernard Morrison anaendelea na yale yale ambayo alikuwa anayafanya kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kabineti ya uongozi mzima wa klabu ya Yanga wamekaa kuanza kujadili mustakabali wa mchezaji huyo. Ukitazama kwa upande wa Bernard Morrison, ligi tu amecheza michezo 7 pekee, ya maana kwamba 50% tu ndio ametumika, 50% hajaweza kutumika. Ni mchezaji muhimu sawa, lakini ni mchezaji ambaye amekuwa na masuala ya kinidhamu. Kwa hiyo kabineti ya uongozi ndani ya klabu ya Yanga wanashughulikia masuala ya kimkataba kwa wachezaji, wamekaa kujadili hatima ya mchezaji huyo. Viongozi wengi wamekuwa wanataka Bernard Morrison avunjiwe mkataba wake na asepe zake ndani ya klabu hiyo kutokana na kile ambacho ameendelea kukifanya. Masuala magumu, lakini ndio hivyo. Toka la Feitoto linakuja la Morrison ambalo linaumiza kichwa. Hebu tuone nini hasa pia hatima ya hili na wataishia wapi. Kwa upande wako, kwa namna ambavyo unaona Morrison anaishi ndani ya klabu ya Yanga, unadhani Yanga ni wakati pia ya kukubali yaishe? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine. Shukran.